Baraka za Zuchu kwa Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni nyingi sana, ni nyingi sana kimziki. Tunaona Diamond Platnumz anaendelea kula mashavu na anaendelea kutoboa kimziki. Story kubwa ambayo nimekuletea wewe mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV ni story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz kwa hivi sasa. Tunajua wote yupo katika nchi ya Ufaransa. Hakutaka kwenda peke yake, bali aliamua kuongozana na Zuhura Zuchu aka mwanadada wa Joro. Tunajua hivyo. Bwana Zuchu kwa hivi sasa yupo katika nchi ya Ufaransa siku kadhaa hivi. Tunaweza tukasema ujio wa Zuchu kwa Diamond Platnumz katika nchi ya Ufaransa bana umekuwa mkubwa sana na umepokelewa shangwe kubwa sana. Bana katika juhudi zote, katika mafanikio yote, akosekani mwanamke katika nyuma ya mafanikio ya mwanaume, mwanamke anakuwepo. Leo hii tumeona Diamond Platnumz ameonekana akiwa na star wa muziki, DJ mkubwa kabisa wa Marekani, yani hapa nikimzungumzia DJ Khaled pamoja na Drake, Papi Drake pia ameonekana wakiwa sehemu moja na Diamond Platnumz. Tunajua jana kulikuwa na show kubwa kabisa, show ambayo ilikuwa inafanyika katika nchi ya Ufaransa. Tuliona ma celebrity wengi sana walikuwepo kama wakina Drake, wakina DJ Khaled na Diamond Platnumz pia na yeye alikuwepo akiwa na Zuhura Zuchu. Tumeona hii leo kuna picha zimeendelea kutiririka na zimeendelea kuonekana Diamond Platnumz akionekana akiwa na Zuhura Zuchu wakiwa wako kwenye pozi la mahaba, pozi la upendo mkubwa sana. Pozi hilo bana limesindikizwa na picha ya DJ Khaled pamoja na Drake bana. Ni tunaweza tukasema ni faraja kubwa sana, ni faraja kwa Watanzania kuona kwamba mziki wa Bongo Flava unawakilishwa vizuri na Diamond Platnumz, na pia kikubwa zaidi tunategemea chochote kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na DJ Khaled. Diamond Platnumz alituahidi kwamba albamu yake soon itatoka. So tukashuhudia Papi Drake akishirikishwa kwenye albamu ya Diamond Platnumz ama Diamond Platnumz kushirikishwa kwa Drake kule, ama Drake mwenyewe kumshirikisha Diamond Platnumz, pia DJ Khaled kumshirikisha Diamond Platnumz, pia Zuchu naye pia hakuwa mbali zaidi, labda tunaweza tukaona kina Tems wengine, yani hapa nikimzungumzia Zuchu. Tems tunazungumzia ngoma aliyofanya na Wizkid bana, ile ngoma ilikuwa kubwa sana. Tunategemea matarajio makubwa kwa Zuchu, labda naye pia huenda siku za usoni, siku zinazokuja akawa msanii mkubwa sana kutokana na hii ziara yao ya.